Watanzania wa maisha ya kawaida pamoja na wale wote walioajiriwa, ukienda kupokea mshahara wako tayari umeshakatwa kodi, na ndio maana wana kitu kinaitwa pay as you earn. Kila mshahara ukipokea tu umeshakatwa kodi. Ukienda kununua mahali na kodi imo humo humo. Kwa hiyo ni jukumu la wafanyabiashara wa aina yote wajifunze kurudisha hela ya kodi iliyolipwa na wananchi wa kawaida. Na ndiyo maana tunapofika mahali tunakuwa wakali serikali, ni kwa sababu hawa mnaowalipa kodi hawataki hiyo kodi kuileta serikalini. Najua mmenielewa. Na kwa sababu hiyo lazima tutaendelea kuwasisitiza Watanzania wote, hasa wale wenye biashara kubwa, waendelee kulipa kodi. Juzi juzi nimesema vituo vyote vya mafuta ni lazima viwe na mashine za kukusanyia kodi kuirudisha serikalini. Wakikataa unatoa mafuta, maana yake unawaibia walionywesha mafuta wote pale kodi ambayo wameilipa serikalini. Ni mara 10 hicho kituo kisiwepo. Na ndio maana nimeshatoa siku kadhaa na siku zinaendelea kupungua. Lazima walete kodi za wananchi zilizolipwa serikalini. Wakitaka kufanya biashara wafanye hivyo, wakiwa hawataki waondoke, na wasicheleweshe kodi ambayo imeshalipwa na ninyi, kwa sababu hizo fedha sio zao, ni za serikali ambazo mmezilipa ninyi kupitia hiyo biashara mliofanya nao. Na kwa sababu nina uhakika hiyo fedha itapatikana na wala hawatakwepa, kwa sababu wanataka kufanya biashara. Wakishindwa waende wakafanye biashara nyingine, labda kwenda kulima na nyingine, lakini biashara ambazo tunahitaji kodi lazima walipe kodi. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe huna chama, lazima ulipe kodi.